Basi niendelee kuwakaribisha kwa namna pekee kabisa ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetutazama na umeungana nasi kupitia OMBAMUNGU TV, Mfariji TV pamoja na Utakaso TV. Tupo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magadirisho, mahali ambapo pamekuwa ni kituo cha huduma za maombi na maombezi. Hivyo tu kipindi kilichoko mbele yetu ni kipindi cha neno fupi ambalo litaletwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Heshima OMBAMUNGU Ngarama, naye atasimama kwa muda ambao Mungu atamuongoza kuzungumza nasi, na mwishoni kabisa tutakuwa na maombi maalum ambayo yataenda kuhitimisha na kutamatisha huduma zetu za leo. Endelea kubaki kando ya kitazamio chako, skrini yako, endelea kubarikiwa kwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Mchungaji Heshima OMBAMUNGU, nichukue nafasi kukukaribisha ili uweze kuzungumza na watu wa Mungu hawa. Endelea kubarikiwa, usitoke hapo, baki hapo tupate pamoja baraka hizi jioni ya leo.
Amen.
Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Ndugu watazamaji kutokea OMBAMUNGU TV pamoja na Mfariji TV na Utakaso TV, nipende kukualika tunapoendelea na vipindi mbalimbali katika maombi haya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Magadirisho. Ni sehemu na kituo ambacho watu wamemuona Mungu na wameendelea kubarikiwa kupitia vipindi mbalimbali na wachungaji. Nipende kuwashukuru wote mliohudhuria katika maombi ya siku ya leo. Bwana awabariki sana. Tunapoenda kuanza, niwatie moyo ya kwamba tunaye Baba ambaye bado anatupenda. Ni grace. Ni grace ambayo tumepata kwa Bwana, maana wengi wamelala mauti na wengine walitamani kuwa na kibali cha kuja kuomba hawajapata. Ninahitaji niwarike tuungane pamoja katika ibada hii na tuombe. Mungu muumbaji, mfalme wa amani, tunakushukuru sana kwa pendo lako, unatupenda upeo. Tunashukuru kwa kibali hiki ambacho umetupatia. Ninachokiomba Bwana, uturehemu dhambi na uovu ukapotee katika maisha yetu.
Amen.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu atujaze sasa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tuangalie somo makini ambalo linasema jambo muhimu kubwa ambalo limesahauliwa katika maisha ya wanadamu. Katika kuomba, kuna jambo la muhimu sana limesahauliwa maishani, na jambo hili si jambo lingine, ni swala la kuomba Mungu kibali. Ombi muhimu sana lilosahauliwa. Watu wameomba, lakini kuna ombi muhimu sana limesahauliwa katika maisha ya wanadamu, na ombi hilo makini ni ombi la kibali. Utaomba mambo mengi, lakini ukisahau swala la kibali umesahau mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu wengi wameomba sana, wanaomba Bwana tubariki tupate pesa, wanaomba Bwana tunaomba tupate kazi. Sikiliza nikwambie, katika mambo ambayo wanadamu tumesahau ni kumwomba Mungu kibali. Bwana Yesu asifiwe. Omba kibali machoni pa Mungu maishani mwako. Omba kibali. Omba kibali kuwa karibu na Mungu. Naomba niwalike tusome pamoja katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya Timotheo wa pili sura ya pili na ile fungu la 15. Neno la Bwana linasema, jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiwe na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa harari neno la kweli. Haleluya! Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika mbele za nani? Katika maisha yako mpendwa unayenitazama kupitia OMBAMUNGU TV, wewe unayenitazama kupitia Utakaso TV, wewe unayenitazama kupitia Mfariji TV, wewe uliyeko hapa, sikiliza, tafuta kibali machoni pa Bwana.
Amen.
Unaweza ukaomba maombi mengi, lakini kama huna kibali ni hamna. Katika maisha yako tafuta kibali machoni pa Bwana. Wengine wamekuwa wakiona wengine wamefanikiwa wakizani kwamba ni michongo.
Amefanya jambo fulani. Ikiwezekana ndani ya kanisa mahala fulani, mtu fulani Bwana kamnyanyua, ni kibali. Watabaki wakisema huyu anajionyesha, watabaki kusema ni kwa sababu ya mtu fulani, kumbe amepata kibali machoni pa Bwana. Huwezi kupokea mialiko mbalimbali kama huna kibali. Tafuta kibali machoni pa Bwana. Haleluya! Na unapoomba Mungu akupe kibali, omba Mungu akupatie kibali machoni pa watu wote wanaokuzunguka. Omba Mungu akupatie kibali kazini kwako, wewe unayenisikia na kunitazama. Omba Mungu akupatie kibali kwenye biashara yako. Yaani wengi wao tunakosea. Mungu bariki biashara. Omba kibali machoni pa Mungu juu ya biashara unayoifanya. Mungu aingilie kati na akupatie kibali. Utashangaa mambo yanafanikiwa. Na ikiwa utakuwa na kibali machoni pa Mungu, wewe mhubiri mwenzangu, hautatafuta vibweta. Wengi wao wanatafuta vibweta kwa sababu hawajapata kibali machoni pa Bwana. Ukiwa na kibali machoni pa Bwana, vibweta vitakutafuta. Haleluya! Na wengine wanasema niandalie mahubiri huko, ni kwa sababu hajapata kibali machoni pa Bwana. Ukiwa na kibali watakutafuta. Wewe binti unayenisikia, omba Bwana akupatie kibali. Ukipata kibali kwa Bwana, vijana watakutafuta. Hautapita eti mmeniona. No, watakutafuta. Haleluya! Wewe kijana unayetafuta kuwa na binti mzuri, hautapita mbali mbali. Bwana akikupa kibali, utatafuta binti wa kufaa na Bwana atakupatia. Sikiliza, ukiwa na kibali machoni pa Mungu, wengi watakupigia vita, ziba masikio. Bwana akishakupa kibali, mwanadamu hatangalizuia, hayupo mwanadamu wa kuzuia. Wengi wanaomba, lakini tumesahau juu ya kuomba kibali machoni pa Mungu. Omba kibali machoni pa Baba. Wewe unayenisikiliza hapa, uchumi wako umeyumba, mwombe Mungu kibali ainue uchumi wako. Hebu niulize swali. Kuna mtu ambaye anaweza kufungua biashara labda hospitali au afungue jambo fulani, au unaweza ukatoka nchi ya Tanzania kuelekea nchi ya Kenya, hauna kibali. Vivyo hivyo hata katika maisha ya mafanikio hauwezi kufanikiwa ikiwa huna kibali cha huyo mwenye kibali. Haleluya! Tafuta kibali machoni pa Mungu. Wewe mhubiri, tafuta kibali machoni pa Bwana. Wala hutasema kwamba amekufanyia hivi, na hata kama utapokea mwito, lakini wito wako ukazuiliwa, kwa sababu unajua nina kibali machoni pa Bwana. Muda wangu ulikuwa haujafika. Muda ukifika wa Bwana utaitwa. Ukiona wewe mhubiri ulikuwa umeitwa mahala fulani kasitishwa, Baba bado hajakupa kibali. Kibali kikishatoka hayupo mwanadamu wa kuzuia. Kibali cha Mungu hayupo mwanadamu wa kuzuia. Dumu kutafuta uso wa Bwana. Tafuta kibali machoni pa Bwana. Mwana maombi mwenzangu, katika maombi yako kila kuitwapo leo, unapoamka mshukuru Mungu. Unapoamka omba rehema kwa Bwana. Yawezekana katika ndoto umeota vibaya, yawezekana katika fikira zako umefikiri vibaya. Omba rehema kwa Mungu akusamehe, na baada ya kusamehe mshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu, muombe kibali kwa siku hiyo ambayo umeiona. Omba kibali machoni pa Bwana kwa siku hiyo uliyoiona. Unaenda kwenye shughuli zako, omba kibali. Wewe mwanafunzi, muombe Mungu kibali unapoingia darasani, ili ubongo wako ufunguliwe, ili shetani asije kazuia kile unachokipokea kisipitilize tena. Kila jambo ombe Mungu kibali. Ni jambo ambalo kwamba ombi muhimu lililosahaulika, ombi muhimu lililosahaulika katika maisha ya wanadamu ni ombi la kuomba kibali. Ukishaijua hii siri, ukiijua hii siri ya kuomba kibali machoni pa Bwana, utaona mambo yako yananyoka hivi. Mimi nimeanza kuomba kibali nikiwa bado niko Geita. Nakumbuka wakati nakuja University of Arusha chuoni, nilimwambia Mungu, naomba kibali machoni pako, Maana mimi siwezi, mimi niliye mdogo sifahamiki, naomba ukanitambulishe e Bwana. Na Mungu hakunyamaza. Mungu anaweza kukutambulisha mazingira ambayo ulikuwa huyajui. Acha Mungu akutambulishe. Haleluya! Katika maisha yako tafuta utambulisho kutoka kwa Bwana. Mungu akikutambulisha, hayupo mwanadamu wa kuziba utambulisho wako. Tafuta kutambulishwa na Bwana. Wengi wametafuta kutambulishwa kwa wanadamu, wengi wametafuta kujitambulisha wao wenyewe. Tafuta kutambulishwa na Bwana. Na Bwana akikutambulisha, utambulisho wako utakuwa na nguvu sana. Katika masaa jioni ya leo, wewe unayenitazama, unayenifuatilia, nakutia moyo. Yawezekana ulikuwa ukiomba ukisahau ya kwamba kuna swala la kuomba kibali katika maisha yako. Usisahau kuomba kibali machoni pa Bwana. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika mbele za nani? Za Bwana, mtendakazi asiyekuwa na haja ya kutahayari, maana Mungu yuko tayari kuwatumia walio tayari kwenda. Ukishaomba kibali na ukawa tayari kwenda, anakunyamazishaje? Atakutumia. Tulia. Hata kama utapigwa vita kiasi gani, ziba masikio, songa mbele, maana mbele yako Bwana ameshakupa kibali na hakuna mwanadamu wa kunyamazisha. Tafuta uso wa Bwana, tafuta kibali machoni pa Bwana kila kuitwapo leo. Katika masaa jioni ya leo, ni wangapi wanasema kwa kweli, mara nyingi katika shughuli zangu zimezibwa kwa sababu sioni kibali machoni pa Mungu. Jioni ya leo nasema kwa kweli, Baba, ninaomba unipatie kibali machoni pako. Ikiwa uko hapa unanisikia kwamba ninatamani Mungu unipe kibali, simama, simama. Jioni ya leo, jioni ya leo, yawezekana yupo mmoja anasema kwa kweli, ninaomba Baba unipe kibali machoni pako, biashara zangu zimekoma, biashara zangu zimekopa, lakini bado nahitaji msaada wako ee Mungu. Ikiwa yupo mmoja anasema kwa kweli, mimi kwa kweli sijabatizwa, ila naomba kwanza Mungu anipe kibali machoni pake niweze kubatizwa ili nipokee kibali cha ufalme wa mbinguni. Sogea hapa nikushikie mkono. Yawezekana ulishajitoa hata siku zingine, ila unatamani jioni ya leo ungane na katika ombi hili, Mungu akushike mkono, akupe kibali, shetani asikuzuilie wito wako. Sogea hapa mbele. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sogea hapa mbele. Wito namba 2. Hadi huo ukiwa unafanya maamuzi hayo, kuna mmoja anasema mimi biashara zangu kila ninachokifanya kimekataliwa, nikiingia kazini ni vita, kila ninachokifanya naona bado kuna uzito mkubwa. Ninaomba Mungu nipe kibali kwenye biashara zangu, naomba Mungu nipe kibali kwenye kazi zangu. Njoo hapa nikushike mkono tunapoenda kuomba. Wewe unaelewa kibali, unatafuta Bwana kupe kibali jioni ya leo, kwamba kazini kwangu ni vita, kila unachokifanya ni hamna kabisa. Unahitaji Bwana kupe kibali kwa kila jambo unalolifanya. Mungu awatie nguvu. Na wewe unayenifuatilia huko kupitia OMBAMUNGU TV, ninakutia moyo. Yawezekana biashara yako imekoma, yawezekana kazini ni vita, yawezekana nyumbani kwako kwa mume wako akikuona ni kama ameona mavi. Unahitaji Mungu akupe kibali machoni kwa mume wako. Mungu jioni ya leo nakufungue kupitia ombi hili naloenda kuliomba. Wewe unayenisikia, unayenitazama kupitia chaneli zetu, ninakutia moyo. Bwana akutendee muujiza. Amini tu ya kwamba tunaye Mungu mwenye kutupa kibali. Maombi yetu hata tukiomba yasipokuwa na kibali machoni pa Bwana ni bure. Jioni ya leo tunapoenda katika kuomba, ninaomba tuanguke magotini pa Bwana. Wewe amini ya kwamba Mungu amekupatia kibali. Tuombe. Sante Bwana wa majeshi, Mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu unayetupenda upeo. Jioni ya leo tumekuja kwako, watoto wako tumepiga magoti tukihitaji msaada na neema yako. Katika kituo hiki cha magadilisho Bwana, wapo watu wengi wamekuja kwako, wanahitaji kuwekwa huru. Baba, utusaidie. Hitaji letu kuu jioni ya leo, tunaomba utujaze Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu Baba atuongoze katika kweli yako. Lakini mbali na kweli yako Mungu, tunaomba kibali machoni pako. Biashara zimekoma kwa watoto wako, Shughuli zao zimekuwa ngumu, wengine kazini kwao pamekuwa ni vita. Ninaomba Baba, weka amani. Ndoa za watoto wako zimeparaganyika. Ninaomba Baba, kibali machoni pa wenzi wa maisha, wakawe na amani katika ndoa zao. Na wengine kazini kwao ni vita, Baba wapatie amani. Ninaomba wapatie kibali machoni pako Jehova. Jioni ya leo tufundishe kuomba kibali machoni pako kila kuitwapo leo, kwa jina la Yesu, amen. Bwana atubariki sana na akubariki ndugu mtazamaji kutoka OMBAMUNGU TV, Utakaso TV na Mfariji TV. Usisahau kusubscribe, yaani ni alama nyekundu ya kengele, bonyeza mara moja ili kusudi uendelee kuwa unapata mahubiri mbalimbali kupitia OMBAMUNGU TV, Utakaso TV pamoja na Mfariji TV. Bwana akubariki sana unapoendelea kufuatilia chaneli hizi, na usisahau kucomment na kusubscribe. Mungu akubariki sana. Asante sana.